Karibu bwana, karibu. Njoo muone mwanangu. Njoo, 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 njoo muone mwanangu. Asma. Asma. Ni mama yako huyu, msalimie.
Eh? Nimsalimie nani?
Jamani, si nimekwambia msalimie mamako?
Ah, we. Nimechoka mimi. Sitaki.
Eh? Hivi una kiti mama kweli wewe? Unanijibuje hivyo babako?
Hivi baba na mama wangapi? Maki kila siku msalimie mamako mpya, msalimie mamako mpya. Nimechoka.
Unajichekesha nini kwenye mcheshi au?
Mtoto huyu bwana.
Kafanyaje?
Sisi unajua tena mambo ya watoto hayo.
Hivyo mimi sina akili eh? Ina maana hapa ndani kila siku naleta mwanamke mpya, si ndio?
Ah, mimi.
Nitakuzaa babao. Kumbe naongea na nani hapa?
Asma, nitakukata makofi. Kesho mama mpya, mama mpya, lini na lini umeona mama mpya hapa umemleta hapa nyumbani?
Kwa hiyo anaogopa, si ndio?
Ah, baby, nikwambie kitu nani? Cha usiku usimsikilize huyu. Yaani huyu ni mtoto tu. Anaweza kuongea chochote kile, usimsikilize. Nani
Samahani we mama mpya. We kabila gani?
Mi Mzalamo.
Umeona sasa baba? Juzi umeniletea Makonde. Kanifisha kimakonde we. Naanza kukijua iko kimakonde. Umeniletea Mzalamu. Baba, usinichanganye.
Oi, tatenane waume sungu zangu imi. Asma, nitakubutua.
Wewe acha unafiki wako hapo, mbutwe mtoto kafanyaje? Ehe, mtoto mzuri. Kabla Makonde alikuwa anakuja nani huko nyuma?
We, usijifanye unaleta urafiki hapa. Dada, mimi Kizalamu sikiwezi. Upo? Amsha popo. Ondoka.
We Asma wewe, ninaomba muheshimu. Huyu ni mamako. Si unanielewa? Mtoto kuna kitu anamtafuta mtoto huyu. Mimi nakwambia ukweli.
Sasa wewe umeshindwa kuniheshimu, eti niheshimu?
Twende kuongelea ndani, achana naye huyu. Wewe.
Hebu usinishike kwa nenda mwenyewe.
Eh? Haupasi kuwa hivyo sasa. Halo. Ndio natoka. Sasa nisikilize mimi. Kuna mambo fulani hapa nyumbani hayajakaa vizuri. Kwa hiyo naomba usubiri kidogo. Wewe wait, kama nitakwambia mimi mwenyewe kama uje saa ngapi. Kuna mambo hayajakaa sawa, nielewe mimi. Kuja utakuja, yani kuja hiyo ipo tu, iko pale pale. Kuja utakuja, lakini tulia kidogo. Mimi ndo nitakwambia kwamba uje saa ngapi. Sawa. Mtu anakuwa king'ang'anizi. Ila sawa. Sasa nitafanyaje? Sawa.
Niko hapa getini kwako nishafika. Eh.
Sasa wewe umekuja kujaje kati nikwambia subiri kwanza?
Sasa unategemea mimi ningefanya nini? Unaniambia nisitoke sasa hivi wakati mimi nilikuwa nishatoka. Niko njiani unaniambia hivi. Mimi nirudi.
Mimi nilikuwa na maana nikwambia subiri kwanza. Kuna jambo bado hajakaa sawa, kwamba mambo yangu naweka sawa, subiri kwanza. Sasa umefuata nini? Ah.
Tutakuja hapa watu tuyaweke sawa hayo mambo yako.
Sasa unajua kwa sababu gani hapa nikwambia subiri kwanza, unajua kwa sababu gani?
Ehe.
Shangazi yangu kaja yuko ndani. Sasa wewe umekuja hapa. Shangazi yangu bado mimi sijaoa. Na anasema hivyo kilopolopo pale, anaweza akasema kwamba mimi ni wewe ni mchumba wangu, atasema yule kwa sababu anasema anakujua.
Sasa mimi ningefanya nini? Sasa mimi ningefanya nini? Nilikuwa nishatoka. Utajua mwenyewe jinsi ya kufanya.
Okay, sasa sikia. Mimi naingia ndani kuweka mazingira sawa. Nataka nikamtengeneze shangazi atoke wapi? Atoke ndani aende zake nyumbani. Si unanielewa? Sasa mimi nataka niweke kwanza shangazi mazingira sawa, ikishaingia ndani. Wewe nikushtue ingie huku nyuma ili baadaye shangazi akitoka unafanyaje? Unaingia nyumbani. Si unanielewa hapo?
Nakuelewa.
Sasa mimi naingia ndani nikamweke kwanza shangazi sawa. Nikifuata basi ujue unachoma ndani.
Haya, usichelewe sasa.
Wakati mwingine mnapoambiwa kwamba subiria, mnasubiria.
Usianze kunisema. Nataka mwenyewe.
Talalalala. Unahemanika ulikuwa unakimbiza. Kwanza nataka uniambie ulikuwa unaongea na nani hapo getini?
Usipige kelele. Unapiga kelele wakati sasa sikia. Siku nakwambia kuna shangazi yangu mtata huko mkoani. Amekuja ghafla yuko hapo getini nje.
He, wewe.
Wewe unajifanya brigadia, kapigana naye sasa. Muda wote nikwambia toka nyumbani utaki.
Sasa tunafanyaje?
Tunafanya sikia sana, nataka nikupe issue kwa sababu unavyomjua Asma yule pale ni hivi kilopolopo sana. Akikuona hapa afu mimi najua sijaoa ni mtihani. Unanisikia sasa? Hapa cha msingi mimi nataka nimuingize ndani. Sasa wewe Nenda kajifiche chooni au chumbani kwangu, sawa?
Chooni anaweza akaja akajisaidia.
Okay, basi, okay basi chumbani.
Chumbani.
Na yeye ataenda moja kwa moja wapi? Sebleni. Akienda sebleni mimi nitamtoa.
Haya sawa.
Wakati anatoka basi tutaendelea mambo yetu kama kawaida, sawa?
Haya sawa.
Wewe fanya hivyo.
He? Wewe vipi?
Nikuulize wewe vipi?
Wewe ndio unanikuta hapa, nataka nikuulize vipi hapa chochoroni?
Nimekukuta hapo tumekutana.
He, nivaa viatu wala sijangachomwa na miba bure. Eh, bibi wewe. Vipi kichochoroni kwa watu hapa saa hizi?
Wewe hapa na wewe unafanya nini? Wote tumekutana hapa.
Siwezi kubishana naye, nahisi kwenu uko ulikotoka umevurugwa. Sikiliza, mwenye hii nyumba ni bwana wangu anaitwa Chacha, aka Uncle Putula. Shangazi yake kaja, kanikuta hapo ninafagia, maana tangu juzi nipo hapa kwake. Upo? Pika pakua. Kaniambia mke wangu shangazi kaja, naomba unistiri jifiche, aingie tu ndani na maongezi naye, akitoka nitakuita njoo. Nikasema haina haja kumharibia mpenzi wangu.
Ndio kakwambia hivyo.
Unauliza jibu? Nikaamua nijifiche. Sasa najificha hapa nakutana na wewe.
Mungu wangu.
Haya, na wewe imekuwaje?
Mimi hapa nimefika hapa, nilikuwa hapo nje getini sasa hivi. Akaniambia kuna shangazi yake huyo mkorofi yuko huko ndani. Mimi nije huku nyuma, hamtoe ili nini na mimi niende.
Eh?
Sasa na wewe unaniambia shangazi unanichanganya.
Aha. Kumbe huyu anatuchezea mchezo eh?
Atajua ajui leo.
Hiyo kazi. Hey! Mungu si Asumani, Mungu sio mjomba wako. Wewe, wewe, njoo, njoo.
Njoo shangazi, njoo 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 njoo. Njoo.
Nakuomba njoo. Hey!
Nyinyi wakina nani?
Wewe usijizime.
Shangazi zako.
Usijizime data, nitakupandisha kwa spidi ya 4G.
Shangazi zako, unatakaje?
Wewe, hebu angalia.
Nyinyi mapepo tu, tai toka. Rikari hapa.
Wewe. Tupige kelele hapa kanisani, mlango wa kanisa unaujua wewe. Shetani mwenye mguu mmoja.
Nimeingia hicho. Sawa.
Naomba nijibu.
Aha, debe limerudi eh.
Okay. Sasa hapo hapo.
Sikiliza, sikiliza.
Ndio.
Mbadilisha maruani yangu. Mimi nani yako?
Shangazi na wewe shangazi.
Shangazi.
Shangazi zangu.
Eh!
Hivi una akili kimangu? Hivi una akili kweli wewe?
Sogea.
Eh? Mimi na shangazi yako.
Sawa, ngoja.
Yaani wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh?
Ngoja.
Eh?
Wewe si nilikwambia uingie ndani wewe lakini.
Hivi wewe nia yako ni nini kwetu sisi?
Niingie ndani kafanya nini?
Ngoja. Sawa.
Nia yako ni nini kwetu sisi wewe?
Wewe usinitundishe kifua, mimi mwenyewe kutundisha kifua vile vile mbwa wewe.
Niacheni sasa kwanza, ngoja kwanza, ngoja nataka nijieleze sasa.
Eh, unanikanyaga huko.
Mbona mnataka kunipiga sasa?
Kwa hiyo nisikilize, usijizime data.
Kwani nyinyi kina nani lakini? Ndio.
Umekuja kunitoa pale nafanya usafi, nipo nyumbani kwangu kwa mume wangu. Unakuja kuniambia shangazi yangu mkali aliyokupa sijui mkoani kaja.
Si huyu hapa.
Kwa hiyo ndo shangazi yako.
Mimi shangazi yako.
Huyu hapa shangazi yangu.
Wewe.
Wewe, nani shangazi yako?
Sawa. Sawa, sawa, sawa.
Hivi unanijua unanisikia wewe?
Afu huyu anijui huyu. Wewe unijui wewe.
Unanijua unanisikia?
Wewe unijui wewe. Eh?
Hapo hapo ndo